Mkubwa Fella siku ya leo ameweza kuwaumbua wale wote ambao walishindwa kumsaidia kipindi akiwa na matatizo. Tuliweza kushuhudia sakata zima la Mkubwa Fella, namna ambavyo lilitrendi mitandaoni, na ukiangalia kuna namna fulani hivi msanii Diamond Platnumz alikuwa analalamikiwa, analaumiwa sana mitandaoni na mke wa Mkubwa Fella kwamba amsaidie Mkubwa Fella, mambo kama hayo. Lakini baadaye tukaona Diamond akaja akazungumza na kudai kwamba ametoa hela mara ngapi, amemtumia hela Mkubwa Fella mara ngapi. Baadaye Mama Dangote tena akathibitisha wazi Diamond ameshamtumia pesa nyingi sana Mkubwa Fella kwa ajili ya matibabu. Inakuwaje tena mke wa Mkubwa Fella anaanza kuzungumza kwamba Diamond hajamsaidia? Na sasa hivi Mkubwa Fella afya yake imeimarika na anaendelea vizuri, na tunaweza kusema tayari anaendelea na kazi zake kama kawaida. Lilikuwa ni jaribu tu la kupita na ni jaribu ambalo anadai lilimuonesha watu wake sahihi na watu ambao sio sahihi. Mkubwa Fella alifikia hatua anawapigia watu simu wanakata, anawapigia watu simu ambao amewasaidia, watu hao hawashiki simu zake, jambo ambalo limepelekea siku ya leo Mkubwa Fella aweze kuzungumza na kuamua kuwasema hao watu ili mradi waache hiyo tabia ambayo wamekuwa nayo. Mkubwa Fella kwanza kabisa ameweza kumtaja msanii Aslay. Anakuambia Aslay aliweza kumsaidia katika sanaa yake ya mziki, lakini Aslay alikuwa ashiki kabisa simu za Mkubwa Fella. Sasa Mkubwa Fella anakuambia sawa, huenda hakuwa nayo hiyo pesa kwa sababu kwa sasa hivi Aslay pia na yeye pia anapitia mambo yake magumu. Huenda kweli hakuwa na fedha, lakini angepokea tu simu au kwenda hospitalini pale kumsalimia, kumpa pole, ingekuwa ni jambo la faraja sana kwake. Lakini Aslay ndo kama hivyo alikuwa apokei simu. Na Mkubwa Fella amemsifia sana Mbosso, kadai kwamba ni kijana mzuri, ni kijana ambaye amemsaidia katika hichi kipindi kigumu, ni kijana ambaye alikuwa anakuja hospitali kumsalimia, lakini pia amerudisha shukrani zake za dhati kabisa kwa msanii Diamond Platnumz na kudai kwamba msanii Diamond amekuwa kipaumbele kumsaidia yeye. Licha ya kwamba alikuwa katika shughuli zake za kikazi huko nje ya nchi, lakini bado Diamond Platnumz alikuwa anazungumza na meneja wake kwamba naomba mtumie Mkubwa Fella pesa, mimi nipo huko kikazi, jambo ambalo Mkubwa Fella anakuambia alijisikia furaha sana na alijisikia kwamba kweli nimewasaidia hao vijana kwenye mziki wao na wamekuja kunirudishia fadhila kama hivi, sikutegemea wala sikuzani kama siku ya leo Diamond Platnumz atanipigia simu na kusema Mkubwa Fella, chukua kiasi fulani hicho kitakusaidia katika matibabu yako. Lakini hao wasanii wengine anakuambia ni wasanii wengi tu aliwapigia simu lakini hawakuweza kuzishika kwa sababu tu walikuwa wanajua Mkubwa Fella anaumwa, huenda anaomba hela ya matibabu. Na kweli Mkubwa Fella anakuambia alikaukiwa fedha zote, yani huko benki alikuwa hana hata mia, familia anayo, ndio kama hivyo kuna watoto wanasoma, ndio kama hivyo mke yupo hana kazi yoyote. Haya basi ikabidi tu aamue kutulia, atakayemsaidia sawa, ambaye hamsaidii basi pia poa. Lakini ndo kama hivyo Diamond alimsaidia, Mbosso alimsaidia, lakini msanii Aslay, jamani, hata wewe ulikuwa mdogo kabisa, Mkubwa Fella alikubusi kwenye mziki mpaka hapo ulipofikia, ulitakiwa kurudisha shukrani za dhati. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.